DJ, hawa watu walidanganya Wakenya watashukisha bei ya mafuta.
Mbona tumesimama hapa mbele yenu? How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya?
Sikizeni,
Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia.
mumemsikia?
Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
Sasa huyo ni nani? Huyo ni nani? Si alidanganya Wakenya? Bei ya mafuta imepanda, imeshuka? Si amepandisha? Sasa nataka niwaletee ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya awasalimu. Karibu ndugu.
Wananchi, wananchi, basi leo kama viongozi wa Azimio tulijaribu vile tuwezavyo, na tumeamua siku ya leo turudi kwa wananchi, na nyinyi ndio wananchi watukufu wake, na nyinyi wenyewe kama wananchi mumeamua hamtaki mazungumzo ifanye nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Nyinyi wananchi wenyewe mnaamua mnataka maandamano, na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mtasikia yale tutapanga kuendelea mbele. Bwana Ruto anajua ya kwamba wakati tulipeleka hiyo bili ilipoenda kwa bunge, Wakenya wengi walikuwa wamekataa. Wakenya wengi walikuwa wametoa maoni kusema ya kwamba hawataki finance bill, lakini kwa sababu wamepuuza mambo yenu na nyinyi ndio mlioweka hapa, imefika wakati nyinyi muamue wenyewe watoke hapo. Si mumeamua? Mumeamua hawa washuke? Mumeamua? Haya, tarehe 7 tutakuwa pamoja, tuone way forward ya nchi yetu ya Republic of Kenya. Asante sana.
Tuendelee tusiendelee? Mnataka mpokee salamu za Uhuru Kenyatta kutoka chama cha Jubilee, ndugu yangu Jeremiah Kioni wa Madhuburia, karibu bwana.
Hello. Hello. Lugha ambayo William Ruto na Gachiethera.